Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli inauma, inauma sana kwa wananchi wa Mombasa County. Wallahi masikitiko kwamba tulipokuja na msukumo wote kupatiana kwa gavana wa Mombasa, hatukujua ODM wala UDA, sote tulimsapoti gavana kwa uamuzi wake, na tumeona aliyofanya gavana katika hafla yake kwamba vijana waajiriwe. Ameajiri wale walikuwa makampena wao wa kisiasa. Sasa na hapa kila mmoja analipa ushuru wa ODM na wa UDA. Kuna sehemu hawakuchukua vijana. Sasa wale vijana mnaosema mnawatoa kwa utumizi wa mihadarati, ni vijana gani mnaowatoa? Kama mnafanya ubaguzi kuchukua watu, mnaajiri huyu huyu, hamuajiri, hamujawatoa vijana, bado watarejelea vipanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Gavana wateka maji na kikapu. Sisi tumejua ulipopigwa gavana ulipigwa na kila mmoja, lakini ubaguzi unaofanya gavana na waziri wako Dan Manyala haustahili katika huu mkoa wa Pwani kuonekana, ama si picha mzuri unaonyesha gavana na waziri wako Dan Manyala, kwa sababu kila mmoja alikuwa anachukizwa na swala la migoka, lakini leo kumbe ulikuwa unatafuta njia ya kuajiri wapambe wako. Ndio tumeona wabunge huwa tunasema ni sura ya wananchi, lakini leo wananchi wengi walikuwa wakizungumzia masala ya mihadarati, na ndio walikuwa mmenyamaza kimya, ndio yale mliokuwa mkiyasikia. Na ni aibu kwa viongozi kutoa matusi kwa wananchi ati paka mamako nyanyako. Huyo ni viongozi aina gani? Si uongozi. Mbona bunge hamuchemki kama hivi mlivyochemka masuala ya unga heroin? Tunawaambia nyinyi wabunge wetu wa Pwani, shame on you. Kwa sababu kama ingekuwa kwa kweli mna hari na kutetea wananchi wenu, ungekuwa mwanguruma ndani ya bunge, lakini kumbe mwanguruma majukwani, hamna sera. Hamna sera. Kama haya yalikuwa yazungumzwa, nyinyi mnafadhiliwa na Drugs Baron. Sasa mwako muwajibu ndani ya bunge, kwa sababu wauzaji unga walitajwa ndani ya bunge, nyinyi wabunge wa Pwani. Ndio tumeona Boy Scout akizomewa na wananchi. Sasa hii ni hasara kubwa niliyowaambia ndugu zanguni kwa wananchi, wakazi wa Mvita, kama Boy Scout anazomewa kiasi kile na raia wake, tena kwake nyumbani hapo kitovuni kwao alikozaliwa, Boy Scout yuwazomwa. Jamani, huu ni uongozi, ni fedheha kwa wakazi wa Mvita. Kwa hivyo ndio nikawaambia kuna kijana Omar Shalo. Omar Shalo, hii ingekuwa watu wa Mvita hawana majuto, lakini leo mnamzoma kiongozi Boy Scout anazomwa. Boy Scout, tafuta watu kama sisi waweza kuku advice. Hata ku table ndani ya bunge nilikuambia chemkeni ndani ya bunge, mwachemkeaji wa majukwaa. Kitu chengine ndugu yangu ama mjombangu Zahur, wazee wasema kwa nini huyu Zahur hasimami useneta ndani ya Mombasa? Nikamwambia nitajaribu kuzungumza naye Zahur, lakini sidhani kama ataweza kusimama Mombasa kwa sababu hakuitia maanani mambo ya kusimama ya siasa. Haja yake yeye Zahur ni kurekebisha, si kupigania wadhifa. Lakini nitajaribu kuzungumza naye Zahur. Najua Zahur, hii clip utakaoipata utanijibu kwamba je, uko tayari kusimama useneta ndani ya Mombasa County? Kitu chengine cha mwisho ndugu zanguni ni kwamba hii ni fedheha kubwa sana. Ndugu yangu Hassan Sarai, wale wote waliofanya kampeni UDA wanalia na wewe kwa sababu wewe ni serikali na Mohamed Ali. Leo vijana wangapi waliouza UDA mpaka leo hawana makazi? Mpaka leo hamuoni haya. Mheshimiwa Abdul Samad anachukua wale waliofanya kampeni anawaingiza kwa makazi Mombasa yangu. Wewe Sarai umeajiri vijana wangapi? Wale waliokufa na UDA wangapi mmewaajiri? Wewe Mohamed Ali mmechukua vijana wangapi kuwaajiri? Kwa hiyo hii ni fedheha, ndio nikawaambia UDA ndani ya Mombasa County ina kibarua. Kama leo Mheshimiwa Abdul Samad anaajiri wale wapambe wao waliofanya kampeni. Wewe UDA utakanyaga na mguu mpaka 227.
Itakuwa kazi yetu kwenda kuomba basari kwa wao wao. Wewe Sarai huna haya. Kama sisi tuliokufa na UDA twalia, hata watoto huwajui hao watoto, profesa na watoto wasoma shule, wewe ngonjera tu, mapresi yasiyokwisha. Hakuna lolote unalolifanya. Kwa hiyo ndugu yangu Sarai, wale waliopanda hii UDA kuiuza mtakuja juta, kwa sababu hii ni fedheha kwenu nyinyi. Kama wale waliouza ODM wanapewa kazi kuridhisha roho zao. Wewe Sarai, sisi tuliokufa na UDA na wengineo, kesho mtakuja fanywa kampeni na kina nani? Shame on you. Kwa hiyo Sarai, hii ni fedheha. Hata watoto wengine watu waliofanya kampeni UDA watoto wao hawajaenda shule. Wewe Sarai ni ngonjera na Mohamed Ali, hamna lolote mnalolifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni fedheha kama Mheshimiwa Abdulswamad aonyesha mfano kwa chama chake cha UDA, cha ODM. Mheshimiwa Abdulswamad yuonyesha imani kwa wananchi wa ODM ama wafuasi wake wa ODM. Wewe Sarai, wewe Mohamed Ali, alafu mwasema mmeweka watu kwa mabodi, mabodi wanufaishe wao pesa, mishahara wajinufaishe wao. Hawa nyinyi wale watu wenu muweke pale pale, wawangoja nyinyi mpaka 2027 wawafanye kampeni. Wewe Sarai akili yako nzima, wewe Mohamed Ali akili yako nzima. Kwa hiyo tunawaambia angalieni mfano kwa Mheshimiwa Abdulswamad. Kwa wale wale wafanyakazi ya kampeni katika ODM wanaingizwa makazi, hakuna UDA. Lakini nyinyi sielewi aliwaroga ni nani wewe Sarai na Mohamed Ali. Kwa hiyo sisi tunawaambia sisi wafuasi wa UDA 227 Sarai utakuwa na kibarua, wewe Mohamed Ali mtakuwa na kibarua, kwa sababu hatuoni nyinyi si serikali. Mbona hamuondoshi vijana kuwapatia makazi wewe Sarai na Mohamed Ali? Kipi kinachowashinda na nyinyi serikali? Lakini huyu anatumia nguvu zake za ugavana, anaajiri wafuasi wao wa ODM waliowafanya kampeni. Wewe Sarai, wewe Mohamed Ali, wewe Dagari, unashindwa hata kuweka watu department ya transport. Shame on you. Tunasikia uchungu sana mimi Sarai. Kama leo watoto hawajaenda shule. Sisi wafuasi wa UDA watoto hawajaenda, twenda fuata basari na twanyimwa. Nyinyi watu wa UDA hatuwaelewi nyinyi kuitisha mapresi na kuzungua na mama kwa bata laki laki, alafu mkijisifu. Mbona wafuasi wenu hamwapeleki makazi? Shame on you tena. Shukran.